Yes, habari kubwa jioni hii hapa mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka pale nchini Syria. Tunaambiwa kwamba wanajeshi wa Syria wameanza operesheni ya kuwatafuta wale ambao walikuwa ni wasaidizi wa Bashar al-Assad. Serikali ya mpito ya nchini Syria imeanzisha leo operesheni katika ngome ya rais ambaye ameondolewa madarakani Bashar al-Assad. Shirika la habari la serikali la Sana limesema kwamba vikosi vya usalama ambavyo vilifanya msako dhidi ya wapiganaji ambao wanamuunga mkono Assad katika mkoa wa magharibi mwa Tartus pamoja na kuwaua wanamgambo kadhaa. Shirika ambalo linafuatilia hali nchini Syria limesema kwamba wapiganaji watatu ambao wamehusishwa na serikali ya Assad wameuawa katika operation hiyo, na imefanywa siku moja tu baada ya maafisa takriban 14 wa polisi wa serikali ya mpito pamoja na wapiganaji watatu kuuawa katika makabiliano ambayo yamezuka katika mkoa huo. Yalitokea wakati vikosi vya ndani kabisa vikijaribu kumkamata afisa mmoja katika utawala wa Assad. Shirika hilo lenye makao yake makuu nchini Uingereza limesema kwamba Mohamed Kanjo Hassani alikuwa ni afisa wa serikali ya kijeshi ambaye ametoa hukumu ya kifo na kiholela dhidi ya maelfu ya wafungwa katika magereza ya nchini Syria wakati wa utawala wa Assad. Gereza la Saydnaya, eneo ambalo lililofanywa mauaji ya kiholela, mateso pamoja na watu kutekwa, lilidhihirisha ukatili ambao umefanywa dhidi ya wapinzani wa Assad. Hatima ya mamia kwa maelfu ya wafungwa na wale ambao wametoweka imebakia moja ya athari za kutisha katika utawala wa Assad. Wakati wa mapambano ya kuunganisha utawala wa kiongozi huyo, kundi la waasi ambalo limeshikilia sana madaraka nchini Syria la HTS lilifungua milango ya jela pamoja na vituo vya ukamataji watu kote nchini humo na kuwaruhusu maelfu ya watu kutoka. Katikati mwa mji mkuu wa Damascus, ndugu pamoja na baadhi ya wale ambao wamepotea wamebandika mabango ya picha za wapenda wao kwa matumaini kwamba kuangushwa kwa utawala wa Assad kutawawezesha kufahamu yaliyowafika jamaa zao. Mataifa yenye nguvu duniani pamoja na mashirika ya kimataifa tayari yamewarai watawala wapya nchini Syria chini ya kundi la HTS kuanzisha mfumo wa utoaji haki utakaoambatana na uwajibikaji. Wanasema lakini baadhi ya watu wa jamii ya Alawi ambao wanahofia kwamba kuanguka katika utawala wa Assad kunawaweka katika kitisho cha kushambuliwa pamoja na makundi yenye hasira ya kulipiza kisasi au ambayo yanaweza kuchochewa na chuki za kikabila, kidini ama kikanda. Siku ya Jumatano, maandamano ya watu wenye hasira yalizuka katika maeneo kadhaa nchini Syria, ikiwamo kwenye mji wa nyumbani wa Assad wa Khahada, baada ya kusambaa video ambayo imeonyesha eneo takatifu la jamii ya Alawi likishambuliwa. Shirika ambalo linafuatilia hali nchini Syria limesema kwamba waandamanaji au mwandamanaji mmoja aliuawa na wengine watano walijeruhiwa pale vikosi vya usalama vilipofyatua risasi kuwatawanya. Utawala wa mpito nchini humo wa HTS ulisema kwenye taarifa yake ambayo wameitoa kwamba shambulio kwenye eneo hilo takatifu kabisa lilitokea mapema mwezi huu, na Wizara ya Mambo ya Ndani ilisema kwamba ilifanywa na makundi ya watu wasiojulikana na kwamba kusambazwa sasa video hilo kulikuwa na lengo la kuchochea hasira tu. Mapema siku ya leo Alhamis, Wizara ya Habari ya Syria imetangaza marufuku ya kuchapisha ama kusambaza maudhui yoyote ama taarifa za kibaguzi kwa misingi ya utofauti baina ya jamii pamoja na nchi hiyo kwa lengo la kuchochea migawanyiko pamoja na unyanyasaji. Kwenye moja ya video za maandamano ya siku ya jana, makundi makubwa ya watu yalikuwa yakipinga kabisa na yakipiga mayowe yakisema kwamba Walawi wa Suni tunataka amani. Kwa muda mrefu Assad alijipambanua kama ni kiongozi mlinzi wa jamii za wachache kwenye taarifa ambalo lina idadi kubwa ya Waislamu wenye madhehebu ya Suni, lakini wakosoaji wake wamesema kwamba walitumia siasa za migawanyiko ili kujinufaisha kisiasa. Hayo yakiwa yanaendelea kule Syria, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukaangalie kinachoendelea pale Bangladeshi, ambapo tunaambiwa kwamba mtoto wa Hasina amekanusha madai ya ufisadi mradi wa nyuklia.
Mtoto wa waziri mkuu wa zamani wa Bangladesh Sheikh Hasina, ambaye pia ni mshauri wake, ameyataja madai ya ufisadi ambayo yanahusisha familia yake katika mkataba wa kinu cha nyuklia wa dola bilioni 12.65 kuwa ni uwindaji wa kisiasa. Tume ya kupambana na ufisadi ya Bangladesh imesema siku ya Jumatatu kuwa ilianzisha uchunguzi kuhusu madai ya ufisadi, uharibifu pamoja na utakatishaji wa fedha katika mradi wa kinu cha nyuklia nchini humo ambao uliungwa mkono na Rosatom, shirika la serikali la Urusi. Mkataba wa ujenzi wa vinu viwili vya umeme, kila kimoja kikiwa na uwezo wa megawati takriban 1200, ulisainiwa mwaka wa 2015. Tume hiyo imedai kuwepo kwa ukiukaji wa kifedha wa thamani ya takriban dola bilioni 5 ambao unahusisha Hasina, mwanae Sajeeb Wazed pamoja na binamu yake ambaye ni waziri wa hazina ya fedha. Msemaji wa waziri wa Uingereza Starmer amesema kwamba mtoto wa Hasina amekana madai hayo na anaendelea kuaminiwa kama ni msemaji wa mama yake. Mnamo Agosti, vyombo vya habari vya Bangladesh vilinukuu kampuni ya Rosatom ikikana madai ya awali ya ufisadi, ikisema kwamba imejikita katika uwazi, sera madhubuti za kupambana na ufisadi pamoja na uwazi katika michakato yote ya manunuzi. Mtoto huyo alizungumza kwa niaba ya familia akisema kwamba wanakabiliwa na vita vya kisiasa nchini Bangladeshi. Hayo ni madai yasiyo na msingi kabisa pamoja na kampeni ya kutuchafua na kutuchafulia jina. Familia yangu wala mimi hatujawahi kuhusika ama kuchukua pesa kutoka kwa miradi yoyote ya serikali, aliliambia shirika la habari la Reuters akiwa Washington anakoishi. Haiwezekani kufuja mabilioni kutoka katika mradi wa dola bilioni 10. Sisi pia hatuna akaunti za nje. Nimeishi Marekani kwa miaka 30 na shangazi yangu pamoja na binamu zangu wameishi Uingereza kwa muda mrefu. Sawa, tuna akaunti hapa, lakini hakuna yeyote kati yetu ambaye amewahi kuona kiasi hicho cha pesa. Shirika la Reuters halikuweza kuwasiliana na Hasina ambaye hajaonekana hadharani tangu kutoroka kwake kwenda New Delhi Agosti baada ya uasi wenye umwagaji damu dhidi yake nchini Bangladesh. Tangu wakati huo, serikali ya mpito imekuwa ikiendesha nchi. Serikali ya Dhaka ilisema siku ya jana kuwa imeiomba India kumrudisha Hasina New Delhi. Imethibitisha ombi hilo, anakuambia, lakini imekataa kutoa maelezo zaidi. Wazedi amesema familia haijafanya uamuzi juu ya kurudi kwa Hasina Bangladesh na kwamba New Delhi haijashauri kutafuta hifadhi mahali pengine. Tutoke Bangladeshi twende tukaangalie kinachoendelea kule Korea ya Kusini, ambapo tunaambiwa kwamba upinzani wa Korea Kusini umemwondoa kaimu rais. Upinzani nchini Korea Kusini umesema kwamba umewasilisha mswada wa kumwondoa madarakani kaimu rais Han Duck-soo. Hatua hiyo imeendeleza mzozo kuhusu muundo wa mahakama ya kikatiba ambayo itaamua hatima ya mtangulizi wake. Korea ya Kusini ilitumbukia katika mgogoro wa kisiasa wakati rais wa nchi hiyo Son Suk, ambaye ameachilishwa kazi kwa sasa, alitangaza amri ya kijeshi Disemba 3. Son alivuliwa majukumu yake na bunge Disemba 14, lakini uamuzi wa mahakama ya kikatiba ambao unaunga mkono kura ya kutokuwa na imani na wabunge unahitajika ili kukamilisha mchakato huo. Mahakama hiyo hata hivyo ina upungufu wa majaji watatu. Hata kama inaweza kuendelea na mchakato huo wa majaji wake sita, kura moja ya kupinga inatosha kumrejesha ofisini rais huyo. Upinzani unamtaka rais wa sasa Han aidhinishe majina ya majaji watatu ambao wameteuliwa, jambo ambalo amekataa kulifanya mpaka sasa na kuacha pande zote mbili katika mkwamo. Kwa hivyo chama cha upinzani cha Demokrati kinataka kaimu rais huyo naye ashtakiwe na kuondolewa madarakani.